Ni wokovu. Ahadi ya Mungu ni kupona. Ahadi ya Mungu ni baraka. Ahadi ya Mungu ni furaha. Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda. Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
Isiwe sababu ya kutaka sifa,
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
isiwe sababu ya kutajirika.
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
Utumishi wako ndugu na uwe wa hiari,
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
ukitoa mali yako utoe kwa hiari,
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
isiwe ni sababu ya kutaka cheo,
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
isiwe ni sababu ya kuonekana,
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
isiwe ni sababu ya kutaka mali.
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
Fata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
Fata Mungu,
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
fata Mungu,
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
fata Mungu.
Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda. Fuata Mungu ndugu yangu, kwa sababu unapenda.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo jiweke tayari, kuna neno la kukufaa wewe jioni ya leo.
Therefore, prepare yourself. There's this word of your own benefit this evening.
Ibrahim alipata uhamisho
Abraham was given the transfer,
akabarikiwa, hata sasa tunazungumza habari zake.
was blessed so much that we're still talking about him.
Sisi nasi tukubali kupata uhamisho,
Let's agree to be transferred also.
tusadiki kabisa kabisa.
Let's trust it very much.
Je, mnayo furaha?
Are you happy? Are you happy?
Haya, mhubiri anakuja wa jioni hii ya leo.
Okay, the preacher is coming for this evening.
Si ni baraka hizo?
That's great blessing, isn't it?
Shetani atapita na wapi?
Where will the devil pass through?
Akirudi huku kuna pastor, akirudi huku kuna pastor.
If he comes back this side, there's a pastor. When he goes this pastor, there's another pastor.
Mwisho anasema naenda.
Finally, he'll say, I'm going away.
Tunamkaribisha Pastor Zia.
We're welcoming Pastor Zia.
Karibu ndugu.
Welcome, brother.
Amen.
Amen.
Pastor Zia ndiye atakayeshika ibada ya jioni ya leo.
Pastor Zia will take the service for this evening.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Amen.
Amen.
Basi
Now then,
hii ni shukurani kubwa.
this is very great gratitudes.
Unajua kusimama mbele za watu hivi
Standing before people like this,
unafanya kuwezeshwa.
you are just enabled.
Mimi husema kila wakati kusimama kwangu hapa ni maombi ya mtumishi wa Mungu.
I keep on saying that my standing up here, that through the prayers of the servant of God,
Bila maombi yake yeye mimi siwezi chochote.
Without his prayers, I could not do anything.
Mimi na maneno gani ya kuambia nyinyi?
What words do I have to tell you?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa maombi ya mtumishi wa Mungu ndiyo ananiwezesha kusimama hapa kupata maneno mawili matatu ya kuwaambia ndugu zangu.
But through the prayers of the servant of God, then they enable me to stand here and give you 2-3 words to tell you, my dear brethren.
Hata hivi tayari amekwisha kuniombea.
Right now, he's already prayed for me.
Sasa sina wasiwasi.
Now I'm not worried.
Mungu wa mwanzilishi aliye ndani yake ndiye atakayeniwezesha.
God of the founder, who is in him, is the one who will enable me.
Hii furaha mnayoiona, mnajua kuna mtu aliyegharamia.
This joy you are seeing, do you know there's somebody who bore the cost for all that?
Haikuja bure.
It didn't come here for nothing.
Kuna mtu aliyegharamia,
There's somebody who bore the cost.
anaitwa Bwana Yesu.
His name was the Lord Jesus.
Tulikuwa na kazi ya kukopa.
There was that work
Tunakopa kwa shetani.
from the devil.
Unaenda kukaa na mke wa mtu pale, mke hata wa ndugu yako, dada zako wenyewe, shangazi zako, hata mama zako wadogo.
You go and sit with somebody there, even your brother's wife, your own sisters, your own aunts, even your aunts also.
Ulikuwa unakopa kwa shetani,
That was given from the devil.
ukashindwa na kulipa.
You are defeated to pay up.
Shetani akaja akakusanya uzima wako wote,
The devil came. He gathered off all your idolatry and took it away.
akauchukua. Zile baraka zako akachukua,
He took away all your blessings.
ule uzima wako akachukua, ile amani yako akachukua, maana umeshindwa na kulipa.
He took away all your life. He took away all your peace because you are defeated to pay that loan.
Ukabaki kulia sasa.
You remained crying now.
Umekopa madeni na sasa huna cha kulipa.
You borrowed something and now you have nothing to pay over.
Bwana sana.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa tabia yako hiyo, kuiba vitu vya watu.
That was my habit. Stealing other people's items.
Ulikuwa unakopa kwa shetani.
That was from the devil.
Sasa lile deni lile likakushinda,
Now that debt, it will come after you.
ukabaki mashaka sasa.
You remain in troubles now.
Wengine walifungwa maisha, wengine walinyongwa sababu ya kukopa na hawawezi kulipa.
Some were given life sentences. Some were strangled and killed because of borrowing and you cannot pay.
Wale walikopa kwa kuua wenzao
Those who borrowed because of killing others,
wanakopa kwa shetani.
they borrowed from the devil.
Shetani akangojea aone una kitu cha kulipa huna,
The devil waited. Then he found that you have nothing to repay.
akaja kukusanyia ile amani yako yote
He gathered for you all your peace
na utajiri uliokuwa nao, ule uzima uliokuwa nao, akakupokonya.
and the whole riches that you had and the life that you had. He took it away from you.
Ndivyo mnavyofanywa hata leo.
That's what he does even today.
Mnachukua mikopo, mkishindwa wanakuja kukusanya mafriji yenu, viti vyenu, kila kitu kiko hapo kwa nyumba hapo, mpaka waachiwe ile nyumba peke yake,
You take loans, and once you are defeated, they come to pick up all your refrigerators, all their chairs and sofa sets, everything which is inside that house, until they leave the house alone.
waanze kutafuta pesa za kwenda kukombolea sasa.
They look for money to go and redeem those things.
Leo Yesu akashangaa, watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu sasa wameachwa masikini kabisa,
People who are created in the image of God, now they have been put very, very poor. They have been left very poor.
hawana chochote, uzima hawana, amani hawana.
They don't have anything. They don't have life. They don't have peace.
Haleluya, wameachwa masikini.
Hallelujah. They have been left there very destitute.
Ndio Yesu akasema siku ya leo hii ni siku kubwa sana ya Bwana Yesu,
That's why Jesus said, this very day is a very great day of the Lord Jesus.
siku ya huzuni.
Very sorrowful day.
Sisi tunapata furaha, lakini yeye sasa siku ya leo ni siku yake ya huzuni, maana umefika wakati wa kwenda kulipa ile deni,
We're getting the joy. But right now, this day, it is he's very sorrowful day. Because there's come the time to go and repay the loan, to redeem all the human beings.
kuwakomboa wanadamu. Bwana sana, imefika ile siku sasa anataka kwenda kukomboa wanadamu,
Amen. The day has come now. He wants to redeem all the human beings.
maana wamefanywa watumwa na shetani,
Because they have been made slaves by the devil.
wana madeni, hawajiwezi tena, hawezi kumkaribia Mungu kwa uovu wa matendo yao, wametupwa mbali na Mungu.
They have so many debts. They are not able to do anything anymore. They cannot go close to God because of the evil of their actions. And they were thrown away from God.
Akaona watarudije hawa.
And they found out, how shall they return?
Siku ya leo ni Ni siku ya huzuni kubwa sana kwa Bwana Yesu.
This day It's a very sorrowful day for the Lord Jesus.
Maana ndio siku alikuwa sasa anajitayarisha kwenda kulipa ile deni ya kila uovu wa mwanadamu aliofanya mbele za Mungu.
Because this is the day when right now he was preparing himself to go and pay the debt for every evil that a human being committed before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajiandaa kwenda kulipa hiyo deni ambayo mwanadamu alikopa kwa shetani na hana cha kulipa.
He had prepared himself to go and pay the debt which the human being had borrowed from the devil and had nothing to pay.
Bwana sana.
Amen.
Leo Yesu akasema, moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa.
That's why Jesus said, my heart is so sorrowful to about death.
Bwana sana.
Amen.
Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
My heart is so sorrowful, just about to die.
Haikuwa mchezo hiyo, kulipa madeni ya ulimwengu mzima.
That wasn't a joke. Paying the debt of the whole world.
Yule amepiga babake, yule ameua mtu, yule ameenda kuvunja nyumba za watu, akaua hao watu bila sababu yoyote.
That one had beaten his father. That one had killed somebody. The other one had broken some other people's houses and killed the people also. Every cause that was, that all of that debt was taken over by the Son of God.
Deni hilo lote likachukuliwa na mwana wa Mungu. Sasa hivi anang'ang'ana kwenda kulipa, na unajua analipa na nini?
Now, right now he's struggling to go and pay. And you know with what thing he's paying?
Ule uhai wake.
By his own livelihood.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo amefikia ile siku, siku ya mateso.
Therefore the day has come up, a day of persecutions.
Usiku wa leo huu ulikuwa usiku wake wa mateso.
This night was the night of so many persecutions to him.
Bwana sana.
Amen.
Usiku wake wa mateso.
His day of persecutions.
Huku anafurahi akijua babake, kwa kuwa yeye ni mwana, Mungu amempa uwezo wa kufa, tena amempa uwezo wa kufufuka.
When he was happy, while knowing his father, because of the son, God gave him the power to die and given the power to resurrect.
Bwana sana.
Amen.
Sasa anaenda kuuawa, kosa si lake, sisi ndio tumefanya hilo kosa,
That's going to be killed. The mistake is not his. We have done that with transgression,
lakini amechukua hiyo gharama, ametuhesabu sisi bora
but it's taken over the whole of that cost. He's esteemed us very much better, more than his own self.
kuliko nafsi yake, akatuona tu watu muhimu sana,
He saw us as a very important people.
tuwana.
We are sons.
Bwana sana.
Amen.
Lakini tumetengwa mbali na Mungu, tuko mbali na Mungu kabisa, hatuwezi kumkaribia Mungu kwa uovu wa matendo yetu.
But we've been separated far from God. We are very far from God indeed. We are not able to approach God because of the evil of our actions.
Umetutenga na Mungu juu,
And we are so separated from God from above.
na hakuna awezaye kuturegesha bila huyo Yesu mwenyewe.
And there's nobody who can return us without Jesus himself.
Akaamua yeye apoteze maisha yake
Then he decided to lose his life
kwa ajili ya sisi, aturudishe kwa Mungu, atukomboe katika laana ile, atutoe kwa shetani, aturudishe kwa Mungu.
for our own sake, that he may return us to God, that he may redeem us from that curse and take us away from the devil and return us to God.
Bwana sana.
Amen.
Ndio unaona mtumishi wa Mungu jana alianza na neno
So find the servant of God. He started with the word yesterday, being a son.
kuwa wana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For this cause, God loved the world, and to giving out his only begotten Son, for whoever will believe him should not perish, but have the everlasting life.
Bwana sana.
Amen.
Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Whoever believes him should not perish, but have the everlasting life.
Mwana akamtoa mwana wa pekee afe kwa ajili atakayemwamini, sasa awe na uzima wa milele.
A son. He gave out his own begotten Son to die for the sake of whoever will believe him. Now he'll get the everlasting life.
Kumbe mtu akiwa mwana, sasa mwana si mtumwa, mwana ni mrithi.
So when one is a son, then the son is not a slave. The son is an heir.
Hafanani hata na meneja.
It doesn't resemble a manager, in fact.
Kama huyo ana kazi yake, ana kampuni yake, alafu aweke meneja wa kusimamia hiyo kazi.
This one has got his job. He's got his own company. And then he keep a manager there to guide that work and supervise it.
Mtoto wa huyu sasa hafanani na huyo meneja,
The son of this man will not ever resemble the manager. He doesn't resemble the manager because he's an heir.
hafanani na meneja, maana yeye ni mrithi, anaweza kumfuta kazi hata
He can sack even the manager.
huyo meneja huyo anaweza kufutwa kazi na huyo mwana, maana mwana ni mrithi.
The manager himself. He can be sacked by the son. Because the son is an heir.
Ndio tukaombewa jana tupate roho ya kuwa wana, ili tuwe warithi kwa Mungu.
That's why we prayed over yesterday to get the spirit of being sons, so that we may be heirs to God.
Bwana sana.
Amen.
Hivi sisi tunafurahi, lakini Yesu ana huzuni, maana ulimwengu mzima unamtazamia yeye ili watu warudi kwa Mungu.
Right now we're rejoicing, but Jesus has so much sorrows because the whole world is depending on him. For people to return to God, without him it won't be possible.
Bila yeye haiwezekani. Akatuhesabu sisi bora, akatuhesabu sisi bora, akasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
He esteemed us very much better. He esteemed us very much better. He said, my soul is just about to die now, to the limit of dying.
Roho yangu ina huzuni
My heart and my soul is really sorrowful, about to kill me.
kiasi cha kufa. Bwana sana.
Amen.
Akiangalia hana analoweza kufanya
When he looked around, there was nothing he could do
ili kukamilisha ile kazi.
but to perfect that job.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili akamilishe hiyo kazi.
So that he may complete the job.
Bwana sana.
Amen.
Akamtoa mwana wa pekee.
He gave his only
Yesu hakutolewa kwa sababu sisi ni watakatifu.
Jesus wasn't given out because we are so holy. Oh no.
Tulikuwa wenye dhambi.
We were sinners.
Ndio akatolewa yule ambaye alikuja hapa duniani, lakini yeye hakushiriki dhambi.
That's what that one who came to this earth but didn't commit any sin.
Alitembea katika maagizo ya Mungu.
He just walked along the commandments of God.
Alitembea katika sheria ya babake.
He moved along the law of his Father.
Alitembea katika neno la babake.
He moved along in the word of his Father.
Akatolewa yeye, maana damu alionayo ni ya Mungu kule juu.
He was given out because the blood he had was of God from above.
Damu takatifu.
Very holy blood.
Aje awaokoe wanadamu waliofanyishwa dhambi na shetani hapa duniani.
To come and save the human beings who are made to commit sins by the devils on this earth.
Sasa angalia, wewe ndio uliudhi Mungu.
Now look, it's you who annoyed God.
Wewe ndio uliyehuzunisha Mungu.
It's you who made God very sorrowful.
Kisha Mungu akakupenda ukiwa mwenye dhambi, umemuudhi, umemsikitisha Mungu.
And yet God still loved you. When you are a sinner, you had annoyed him. You had made God very sad.
Mungu hakuangalia hayo, akatoa kitu cha maana sana, mwana aje afe kwa ajili yako ili upate msamaha wa dhambi.
God didn't look at those things. He gave out a very important item, the Son, to come and die for your sake, so you may get the forgiveness of sin.
Bwana sana, ili upate msamaha wa dhambi.
Amen. For you to get the forgiveness of sin.
Akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He said, come to me, all you who suffer and heavily burdened, I'll give you rest.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Wear my yoke and learn from me, because I'm so meek and humble in my heart, and you'll get rest in yourselves.
Hii dunia mzima hii, ili nafsi ya mwanadamu ipate raha, mpaka ujifunze kwa Yesu.
The whole of this earth now, the self of the human being, for the soul of a human being to get any joy, you must learn from Jesus.
Ujifunze kwa Bwana Yesu.
You must learn from Jesus.
Aliishije hapa duniani?
How did he live on this earth?
Alikuja kwa nini?
Why did he come?
Ujifundishe kwa Bwana Yesu.
And then learn from the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatuondolea madeni ya maovu yetu.
He removed from you all the debts of all our evil things.
Bwana sana.
Amen.
Baada ya kufa alisema, sasa atakaye na aje atoe maji ya uzima bure.
After dying, he said, now whoever wants, let him come and get the word of life free of charge.
Anasema hivyo kwa nini?
Why was he saying that?
Yeye alijitoa kwa hiari yake, na hawezi kuokoa mtu kwa nguvu,
He offered himself very willingly, and he cannot save anybody by force.
mpaka wewe mwenyewe utake.
You have to want that salvation.
Bwana sana.
Amen.
Yeye alijitoa kwa hiari yake na hawezi kuokoa mtu kwa nguvu, mpaka wewe mwenyewe utake.
He offered himself willingly, but he can never save anybody by force. You have to want the salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wokovu iko, lakini mpaka wewe mwenyewe utake, anakuokoa.
Now the way to salvation is there, but you have to want it. He'll save you.
Bwana sana.
Amen.
Anasema atakaye na aje atoe maji ya uzima bure.
He says, whoever wants can come and get the word of life free of charge.
Haleluya. Hata yule anayepumzishwa mpaka awe amechoka na hii dunia,
Hallelujah. Even that one was given rest, he must be tired of this earth.
amechoka na mambo ya dunia, ndipo sasa atapumzishwa.
He's so tired with the affairs of this earth, then he'll be given the rest.
Kama hajachoka hawezi kupumzishwa, maana hachukui mzigo wa mtu kwa nguvu, wala hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu, wala hachukui mashaka ya mtu kwa nguvu.
If he's not yet tired, he can never be given rest, because he's not taking anybody's luggage by force. Neither does he take anybody's sin by force. Neither does he take the problems of anybody by force.
Ni kwa hiari yake mwenyewe.
It's by his own willingness. If you like it, as he loved, he'll save you.
Ukipenda kama alivyopenda yeye, anakuokoa. Nami naamini jioni ya leo kuna wokovu mkubwa.
And I believe this evening there's great salvation.
Kuna wokovu mkubwa.
There's very great salvation.
Kuna wokovu mkubwa.
There is very great salvation.
Maana Yesu anajiandaa kwenda kutupigania, kutukomboa kule kwa shetani, aturudishe kwa Mungu tena.
For Jesus prepared himself to go and fight for us and redeem us from the devil, to return us to God again.
Bwana Yesu sana, aturudishe kwa Mungu tena.
Amen. To return us to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 26, soma kifungu cha 17 mpaka 24.
Let's read the book of Matthew, chapter 26, read verse 17 up to 24.
Utusomee hapo mahali.
26.
Tulifundisha jana roho ya kuwa wana.
We were taught yesterday the spirit of being a child.
Roho ya kuwa wana.
The spirit of being a child.
Yeye Yesu hata aweze kufanya hili neno la kujitoa ili atuokoe,
Jesus himself, for him to be able to do this thing, of offering himself so that may save us, he was a son.
yeye alikuwa mwana, akakubali maagizo ya babake,
He accepted the commandments of his Father.
ndio akatufaa na sisi.
So he was of benefit to us.
Sasa sisi nasi tukiwa wana,
So while we still children,
nasi tutafaika, maana tutaokolewa, tutaokolewa, tutakuwa wana na tutarudi kwa Mungu tena.
we shall also get so many benefits because we shall be saved. We shall be saved, and we shall be children and sons, and we shall return to God.
Tusomee hapo mahali, mlango wa 26 kifungu cha 17 mpaka 24.
Refresh the place, please. Chapter 26, verse 17 up to 24.
Somee.
Read for us, please.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukaandalie ule Pasaka? Akasema, enendeni mji wa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, akaketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye atiaye mkono pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Wana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu huyo kama asingalizaliwa.
Now on the first day of the feast of the unleavened bread, the disciples came to Jesus, saying to him, "Where do you want us to prepare for you to eat the Passover?" And he said, "Go into the city to a certain man and say to him, the teacher says, my time is at hand. I will keep the Passover at your house with my disciples." So the disciples did as Jesus had directed them, and they prepared the Passover. Now when evening had come, he sat down with the 12. Now as they were eating, he said, "Assuredly I say to you, one of you will betray me." And they were exceedingly sorrowful, and each of them began to say to him, "Lord, is it I?" Then he answered them, "He who dipped his hand with me in the dish will betray me. The Son of Man goes as it is written of him, but woe to that man by whom the Son of Man is betrayed. It would have been better, it would have been good for the man if he had not been born."
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu ilifika hii siku hii
This day came up to Jesus.
akasema, natamani sana kweli ya sikukuu na wanafunzi wangu.
He said, "I want to eat the Passover with my disciples."
Basi wanafunzi walimwendea
Then the disciples went to him and asked him, "Where then, my teacher, do you want us to prepare this Passover?"
wakamuuliza, ni wapi basi mwalimu ili tuiandae Pasaka hii? Akawaambia, endeni kwa nyumba ya mtu fulani
He told them, "Go to a certain man's house and tell him that the teacher says,
mkamwambie mwalimu asema kiwashi chumba ili nipate kula ya sikukuu
we want the house so that I may get this Passover, eat it with my disciples."
na wanafunzi wangu. Naye atawaonyesha chumba kilicho juu gorofani.
And he will show you a room that is upstairs.
Wakaenda kweli, wakaona yule mtu na akawapeleka huko gorofani huko.
They surely went there. They saw that man, and he took them to the story house.
Sasa walipokuwa wakila, akawaambia, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
And when they were eating, he told them, "Assuredly, I tell you, one of you will betray me."
Wakahuzunika sana kwa vile walivyokuwa wakimpenda, tena wao wanataka kumsaliti.
They were so sorrowful because they used to love him very much. And then one of them is about to betray him.
Wakaanza kuulizana, ni mimi Bwana?
They started asking each other, "Is it I, Lord?
Ni mimi Bwana?
Is it me, Lord?" He told them,
Akawaambia, yule aliyetia mkono wake pamoja nami kwa kombe,
"Who had dipped his hand in the dish with me, that's the one who will betray me."
huyo ndiye atakayenisaliti mimi. Na walikuwa mikono yao ameingiza yeye na Yuda hapo.
And their hands, he had put them in his hand together with that of Judas.
Akasema, amini nawaambia, mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake amsalitie.
He said, "Believe this, I tell you, Son of Man is going away as it was written for him. But woe unto him who betrays him.
Ingekuwa heri kwake yeye kama asingalizaliwa.
It would be better for him never to have been born."
Bwana sana, kama asingalizaliwa.
Amen. If he wasn't born.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ni mwanafunzi, tena huyo huyo anaenda kushikana na wapingaji, watu wasiojua kweli, kumtafuta huyu, kumsaliti
Because he was a disciple. And the very same man is going to go together with the opponents, people who didn't know the truth, to start betraying this man.
mtu ambaye anatafuta kuokoa ulimwengu.
Such a man who wants to save the whole world.
Akaambiwa ni sawa, mwana wa Adamu yeye ameandikiwa hayo, lakini ole ni wake yeye amsalitie mwana wa Adamu.
He said, told it's all right. That's what the Son of Man had been written to do. But woe is to that man who betrays the Son of Man.
Ingekuwa heri kwake kama asingelizaliwa.
It would be better for him had he not been born.
Ilo neno hata halikumshangaza Yuda,
But that thing didn't even amaze that this Judas,
maana yeye aliandikiwa kupotea.
because it was written for him to perish.
Bwana sana, yeye aliandikiwa kupotea yeye.
Amen. It was written for him to perish.
Lakini yule Yuda hakumsaliti Yesu kwa sababu ya kutaka kumuua tu.
But that Judas did not betray Jesus because of wanting to kill him.
Yuda alikuwa mwizi na alikuwa amesikia Yesu alipoenda kuhubiri mara ya kwanza kule Kapernaum, walitaka kumtupa katika ile bonde.
Judas was a thief, and he had heard when Jesus went to preach the very first time at Capernaum, they wanted to throw him into that valley.
Walipofika karibu na yeye na hilo bonde,
When they reached close to him from that where the valley was, he disappeared.
akapotea. Sasa aliwaza, ikiwa kule ni kumtupa tu tena amepotea, na wakitaka kumuua si atapotea zaidi.
Then he thought, if that was just throwing him away and he's lost, and what if they want to kill him? He'll surely get lost a lot more.
Wacha nitawaibia hawa, alafu niende nikambusu, niondoe lile deni kwao, ili hata akipotea hawataweza kunidai, maana nimelipa pesa, wamenipa na nimeenda kuwaonyesha, sasa amepotea mikononi mwao.
Let me steal from these people. And then I go and kiss him. Then I remove that one thing from them. So when he gets lost, they won't want anything from me because I paid it. That gave him the money and I shown him the man. Now he's lost in their hands.
Sasa mimi nitakuwa na deni gani hapa?
Then what debt shall I have from them?
Pesa ametia mfukoni.
He had put the money in his pocket.
Bwana we sana.
Amen.
Kumbe kule kufa ni ahadi ya Mungu.
And yet the dying was the promise of God.
Akaona misumari inaingia.
And he saw the nails getting in. What?
Haya, ukitaka kujua sasa, alikuwa lengo lake la kumuua huyo Yesu.
Okay, if you want to know now, that it was not his aim to kill you.
Akarudi mbio mpaka huko kwa wazee wa Kiyahudi, akamwambia nimekosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
He went up to the elders of the Jews. He told them, I made so much mistake of betraying an innocent blood.
Akaambiwa hiyo yaangalie mwenyewe bwana.
But he was told, look at those things yourself.
Mambo ya kuokoka ni ya waongofu hayo.
The saved things are for salvation, saved people.
Mambo ya kutubu hiyo ni mambo ya waongofu.
Repenting, that's for the saved people.
Yaangalie wewe mwenyewe.
Just look at that thing yourself.
Akazitupa hizo pesa.
Then he threw the money away.
Akatoka mwenyewe, akaenda akatafuta kamba, akaenda akajinyonga.
He left them on his own. Then he looked for a rope and hanged himself.
Kithibitisho, yeye hakuwa na lengo la kumuua huyu Yesu.
Confirmation that he didn't have the aim of killing the Lord Jesus.
Alitaka awaibie hawa Wayahudi hawa,
He wanted to steal from the Jews.
alafu aende nao akalipe lile deni, ambusu huyo Yesu, wamshike, alafu apotee mikononi mwao.
And then go with them and pay the debt over, kiss Jesus, then they arrest him, then he gets lost in their hands.
Haya, watampeleka polisi ya wapi?
Now, which police station will they take him to?
Na hiyo kazi ameimaliza.
And had finished the work,
Watampeleka polisi ya wapi?
which police station would they take him to?
Pesa ya shati ya mfukoni.
Had put the money in the pocket already.
Haleluya.
Hallelujah.
Pesa tayari ameshatia mfukoni.
Had already put the money in his pocket.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini huyo Yesu kule kufa ilikuwa ni ahadi ya Mungu
But that Jesus, the dying was the promise of God, so as to be able to save us.
ili aweze kutuokoa sisi. Sasa hii siku ya leo hii ni siku ya huzuni kubwa sana.
But this day then is a very sorrowful day indeed, because Jesus is very ready, is preparing himself to go and pay the debt for the whole world.
Maana Yesu sasa yuko tayari, anajiandaa kwenda kulipa deni la ulimwengu, ulimwengu mzima, kwa kila atakayeamini awe na uzima wa milele katika Bwana Yesu.
The whole world, in fact. For anyone who will believe to have the everlasting life in the Lord Jesus.
Haya, wokovu mkubwa kama huu Yesu anatutakia leo.
Okay, such great salvation. Jesus wants us to have it today.
Yeye ana huzuni, lakini ile huzuni yake yeye kwetu sisi inakuwa furaha.
He's very sorrowful, but his sorrows, it will be joy to us.
Kwetu sisi inakuwa furaha.
It will be very great joy to us.
Ndio unaona ile siku ya Ijumaa
That's why we find that day of Friday, it's called a Good Friday,
inaitwa Ijumaa njema, siku ya kusulubiwa kwa Bwana Yesu, tena ikaitwa Ijumaa njema,
a day of the crucifixion of the Lord Jesus, and it's called a Good Friday.
ikafanya sikukuu.
It was made a very high day, because that death was not an ordinary type of death.
Maana kile kifo kile hakikuwa kifo cha kawaida, kilikuwa kifo cha kuokoa.
It was the death that could save.
Bwana sana, hakikuwa kifo cha kawaida, kilikuwa ni kifo cha kuokoa.
Amen. It wasn't an ordinary death. It was a death that would save.
Alikufa ulimwengu upate kuokolewa,
He died for the world to be saved
tolewe katika shetani, turudishwe kwa Mungu tena.
and be removed from the devil, to be returned to God.
Bwana sana, tutolewe kwa shetani, turudishwe kwa Mungu.
Amen. To be taken away from the devil and be returned to God.
Kifo cha Bwana Yesu kiliitwa chema kwa sababu si kifo cha kawaida,
The death of the Lord Jesus was called good because it wasn't the ordinary death.
si kifo cha kawaida.
It was not an ordinary death.
Kifo kile kilikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima.
That death was for the sake of the whole world.
Leo sisi tuna furaha, leo sisi tuna amani, leo sisi tumechanganyikana, hatuna huyu ni nani wala huyu ni nani wala huyu ni nani.
Today we are joyful. Today we are at peace. Today we are so mixed up. We don't know who this one is or who that one is or who that one is.
Ni kile kifo cha Bwana Yesu ndicho kimeleta umoja huu.
It's the death of the Lord Jesus which has brought all this unity here.
Bwana huyo sana.
Amen.
Kile kifo cha Bwana Yesu ndicho kimeleta watu kuwa pamoja, bila kuona huyu ni nani, bila kuona huyu ni nani, bila kuona huyu ni nani.
That death of the Lord Jesus has brought these people to be together without seeing who this one is, without asking who this one is, without asking who that other one is.
Ile damu iliyomwagika msalabani ndiyo imetuleta sisi kuwa pamoja tena.
That blood that was shed at the cross has brought us here to be together again, and then have the same peace, and then have the same joy, and then have the same loving each other.
Alafu tunakuwa na amani moja, alafu tunakuwa na furaha moja, alafu tunakuwa na kupendana kumoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kile kifo chake yeye ndicho kimetuunganisha,
It's because of his death that now joined us and united us, has joined us to be the same thing.
kimetuunganisha tuwe kitu kimoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ni neno la kushukuru Mungu sana.
This is a word to be grateful to God indeed.
Yeye anahuzunika, lakini sisi tunafurahi kwa kuokolewa na kusamehewa maovu ya matendo yetu.
He's very sorrowful, but we are so joyful for being saved and being forgiven the evil of our actions.
Tulikopa kwa shetani tukashindwa na kulipa.
We borrowed from the devil, we were defeated to repay.
Hata baba zetu hawakuweza, hata mama zetu hawakuweza kulipa madeni tuliyokuwa nayo.
Even our fathers were not able, even our mothers were not able, paying the debts that we had.
Bwana sana, kwa sababu wao nao hata wakituzaa tayari wana madeni, wanadaiwa hivi.
Amen. Because they too, when they gave birth to us, they had the debts already. They were indebted all the same.
Nasi tukatimbukia humo humo,
And we dropped right inside there and sank in.
tukawa wazazi, babu, watoto, sote ni madeni, tunadaiwa.
We killed all the parents, our grandfathers, all our children. All of us were filled with debt. We are indebted.
Hakuna mtu wa kuweza kulipa deni hilo.
But there was none who could ever pay that debt and bond.
Mtu mmoja peke yake ndiye mtu wa ajabu dunia hii, anaitwa Bwana Yesu.
Only one man, a very wonderful person on this earth. His name is the Lord Jesus.
Yeye ndiye alikuwa na uwezo wa kutukomboa sisi sote dunia mzima.
It's him who had the power to redeem us all, the whole earth.
Akatukomboa, akatukomboa, akatuleta kwa Mungu tena.
He redeemed us. He redeemed us. He brought us to God again.
Leo tunakaa pamoja, haijulikani huyu ametoka wapi, haijulikani huyu ni wa wapi, haijulikani huyu ni wa wapi.
Today we're sitting together without knowing who is this one is. Doesn't matter who this one is. It doesn't matter who this one is and where he is from.
Bwana wewe sana.
Amen.
Mwanzilishi wa imani hii alipewa kitu cha ajabu sana.
The founder of this faith was given a very wonderful thing indeed.
Bwana wewe sana.
Amen.
Hata ukatoka hapa ukaenda mpaka Lodwar,
Even if you leave this place and go to Lodwar,
uweze kukuta muimbishaji hayuko na wewe ni muimbishaji, alafu uulize mnaimbaje,
if you then find a singer not there, and there's a singer here, and then ask, how do you sing here?
utaona anashika tenzi na anaimba na watu wanampokea saa hiyo hiyo.
You'll find him getting the songbook and he'll start singing, and people will receive him at that very same time.
Awe ni karani ametoka hapa ameenda huko Uganda, karani amekosekana, hawezi kuingia pale ofisini aseme mnafanyaje huko, bora awekewe hivyo vitabu.
He may be a clerk from here, he's gone to Uganda, but there's no clerk in that office. He cannot get into the office and then ask, what are you doing here? If he's given the books, you'll find him starting doing the work straight away.
Utaona ameingia kazini saa hiyo hiyo. Siri kubwa sana.
A very great secret indeed.
Bwana we sana.
Amen.
Hata ita mtu kumuuliza hapa mnafanyaje, yeye bora apewe hicho kitabu.
He'll never ask anybody, what do you do here? Provided he's given the book.
Ameanza kazi saa hiyo hiyo.
He started the work straight away.
Bwana we sana.
Amen.
Ameanza kazi saa hiyo hiyo.
He'll start the work straight away.
Na siri hiyo amepewa missionary peke yake
And that secret was given to missionary alone and the founder mother.
na mama mwanzilishi. Bwana we sana.
Amen.
Ukawa uko kule Uganda kule na wewe unataka ujenge Lamu.
Even if you're in Uganda and you want to build something in Lamu, amen.
Bwana we sana. Maana kuna jengwa ukataka uingize mkono wako huko, maana Mungu unayemwabudu kule ndiye anaabudiwa kule.
Because there's a construction going on. If you want to put your hand there, because this God you're worshiping there is the one who's being worshipped there.
Ile pesa yako ile hata haisumbui.
Your money then doesn't disturb anybody.
Bwana we sana.
Amen.
Unaenda nayo kwa karani hapo hapo, unamwambia hii ni jengo Lamu na huko Mbarara.
You'll go with it to the clerk right here. You tell him this construction for Lamu. And you're at Marara.
Bwana we sana.
Amen.
Sasa huyo karani wa huko yeye anaandika hii pesa, jengo Lamu huko Kenya baharini kabisa.
Now that clerk there, he'll just record this money. Current construction for Lamu. Maybe somewhere in Kenya, very far away.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa neno umoja huo Yesu aliyeuleta,
Because of this unity which Jesus brought, amen, they'll just find some 50 bags of cement having entered there.
Bwana we sana, wale watafanya kuona simiti 50 zimeingia huko. Bwana we sana.
Amen. If they look, they came from Mbarara.
Wakiangalia zilitoka Mbarara, zimepita sehemu ngapi hapo katikati?
How many areas have these things passed in the middle here?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana huyo Mungu anaweza kufanya hivyo akitaka kubariki.
Because that God can do that if he wants to bless you.
Sasa anakupeleleza wewe, unatii ile sauti ya Mungu.
Now he'll take this thing. Do you obey? That's the voice of God.
Bwana we sana.
Amen.
Unatii ile sauti ya Mungu.
Do you obey that voice of God?
Siku moja wakati ni mshirika mgeni tu,
One day, when I was a very, very new man in this salvation, I had a voice to buy a chicken, slaughter it, and prepare it, and tear it in pieces, and remove everything.
nilisikia sauti ninunue kuku, nimchinje, nimnyonyoe, nimpasue, nitoe kila kitu, lakini nisimpike, nisimfurahi, nikamtia kwa paper bag.
But I should not cook it. I should not fry it. But I put it in a paper bag.
Sauti imeniambia nimpelekee daraja wa kanisa.
The voice has told me to take to the church assistant of that church.
Hata si mhubiri.
He wasn't a preacher.
Mhubiri alikuwa amerudi Marekani.
The preacher had gone back to Mariakani.
Nikafanya hivyo asubuhi.
I did exactly that in the morning.
Nikaenda pale mpaka pale kwa ofisi yake yule daraja, mahali anafanya kazi.
I went to his office, that church assistant, where he was working.
Nikaingia hapo.
I entered there.
Kumbe Mungu amefanya hivyo aokoe mtu.
And that God had done that to save somebody.
Nikaenda kukuta anashuhudia mtu pale, mkubwa mwenzake anamwambia Mungu anabariki, ukimtumikia anakubariki, ukimtolea anakubariki.
I found him testifying somebody. One of his bosses was telling him, God blesses. If you serve him, he can bless you. If you offer to him, he'll bless you.
Bwana we sana.
Amen.
Ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako ukatii, anakubariki.
If you hear the voice of the Lord your God and obey it, he'll bless you. He asked him,
Akamuuliza, hiyo sauti ya Mungu unaisikia kwa njia gani?
how do you hear the voice of God?
Akaulizwa, kwani wewe hujatembea na mtu tauni na ukamwambia hebu tuingie hapa hotelini, itisha chakula kile unachotaka, au ukamwambia kunywa soda hapa ile unayotaka?
He was asked, haven't you ever walked around somebody? And he told him, let's get into the hotel here. Call for any type of food you want. And maybe you will tell him, drink a soda for me, whichever you want.
Hujafanya hivyo siku nyingine?
Haven't you done that any day?
Akasema nimefanya.
He said, I've done it.
Wewe ulifanya kwa nini?
Why did you do it?
Nilisikia hivyo huku ndani.
I felt like that inside me.
Akaambiwa hiyo sauti ya Mungu nayo inakuja namna hii.
Also, the voice of God comes to you just like that.
Na mimi nikagonga ule mlango, nikaingia, nikawasalimia.
And then I knocked at the door. I entered. I greeted them.
Bwana asifiwe ndugu.
Praise the Lord, brother.
Oh, Bwana asifiwe. Oh, kwanza hawa ndio vijana ambao tumeokoka pamoja na hawa ndio washirika wenzangu kabisa.
Oh, okay, okay. I thought these are the young men whom were saved together, and they are the fellow followers right now.
Nikamwambia lakini sitakuharibia kazi, mimi nami niko kazini, nimekuletea mboga za leo tu.
But I won't spoil your work. I'm also in my job. I brought to you some relish for today.
Akauliza ni nini?
Yes, what is it?
Nikamwambia ni kuku.
I told him it's chicken, chicken.
Na yeye yuko hapo alikuwa anauliza maswali.
And that man was asking for questions, was there.
Sasa yeye akafikiri tulikuwa tumepatana.
Then he thought we had agreed.
Haya, akaulizwa, huyo niliachana naye Jumapili na leo ni Jumanne.
Okay, I was asked. I left this man on Sunday. Today is Tuesday.
Hakuna simu siku hizo, zile zile za mikononi ni zile za ofisini.
There were no telephones on that day, those days. The ones we have in the hand, but the office telephones only.
Haya, alijuaje huyu?
Okay, how did he know this? He asked me, how did you feel?
Akaniuliza mimi, ulisikiaje? Mimi nami nikamwambia vile vile alivyomwambia huyu.
How did you hear? I told him exactly what the other man had said to him.
Nikamwambia nilisikia tu leo asinunue mboga kwake nyumbani,
I said, I felt it, that you should not buy any relish in your house today.
ninunue kuku nimtengeneze, alafu nikampelekee.
That buy a chicken and prepare it and take it to him.
Na kazi hii tunawafanyia wahubiri, na huyo ni ndugu, lakini Mungu amenituma kwake.
And this work, we do it to preachers. And this one is a brother. But God has sent me to him.
Bwana we sana.
Amen.
Akachukua ile kuku akamwangalia,
He took that chicken and looked at it.
tena ni kuku mzito.
That's a very heavy one.
Akasema kumbe ni kweli kabisa.
He said, this is very true.
Akasema niombee Bwana.
He said, pray for me, man.
Akaombewa nikiwa pale pale.
I was prayed for while I was there.
Nikamwambia mimi amanini.
Then I told him, peace be unto you.
Nikatoka.
I left.
Bwana we sana.
Amen.
Nikatoka nikaenda zangu.
I left and went my way.
Siri hii ilikuja na kile kifo cha Bwana Yesu.
This secret came through the death of the Lord Jesus.
Bwana we sana.
Amen.
Kuwaleta watu kuwa kitu kimoja,
To bring people into the unity, loving each other, esteeming each other better.
kupendana, kuhesabiana bora. Nikarudi kule kazini.
I went back to my job.
Wacha nikwambie basi.
Then let me tell you,
Nilienda kaitwa kando, nikaongezwa mshahara.
I was called aside. I was given a salary increment.
Baada ya miezi miwili tukaongezwa sote.
After 2 months, all of us had the increments, and that had started last month.
Nami nikawa nimeanza mwezi jana. Bwana sana.
Amen.
Akasema usiseme.
He said, don't say this, don't talk it out.
Huyo manager huyo.
The manager said it.
Maana kazi yako imebadilika sana.
Because your work has really changed now.
Kumbe ni ile furaha ile ndugu.
Because of the joy of that brother.
Amepumzika kununua mboga.
He's getting the rest of buying the rest, the relish.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikaokoa mtu tena ishara hiyo.
It saved somebody, that sign. It saved somebody.
Ikaokoa mtu. Bwana sana.
Amen.
Sasa Yesu kile kifo chake kile ndicho kilileta kitu kinaitwa umoja.
Now then, the death of Jesus, the thing that brought this thing you call unity.
Wote watakaoamini watakuwa na hiyo roho.
Whoever will believe will have that spirit.
Bwana sana.
Amen.
Watakuja pamoja.
They'll come together. He says, because in this cause, God loved the world, and to giving out his only begotten Son, for whoever believes him should not perish.
Anasema maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Bwana sana.
Amen.
Kila amwaminie asipotee.
Whoever believes him should not perish.
Akisha kupokea roho ya mwana, basi huyo anakuwa mrithi kwa Mungu.
Once has received the Spirit of the Son, then that one becomes an heir to God.
Unaona ule kuku mmoja amenifanya kaongezwa mshahara mara mbili.
You see that one chicken had made me get two salary increments.
Bwana sana.
Amen.
Umoja ule mimi nilikuja kuona hapa.
That one, I came to see the unity here.
Maana si kanisa yangu ya kwanza.
But this is not my first church. No, no, no.
Si kanisa yangu ya kwanza.
This is not my first church.
Lakini mafundisho haya ya kuhesabiana bora nilikuja kuyaona hapa.
But these teachings, to esteem each other better, I found them just here.
Nikayapenda sana.
I loved it very much.
Nikafurahi sana.
I was so overjoyed, in fact.
Bwana sana.
Amen. I was so pleased.
Nikafurahi sana. Nguvu ile ile ilionekana hapo kwanza kama ni ya vitu vidogo vidogo.
That's very same strength which was seen at the first, as it were for small things, for small items.
Ni ya vitu vidogo vidogo. Lakini angalia sasa imekuwa inaleta vitu vikubwa.
But now look now, it is bringing very, very big things.
Bwana sana.
Amen.
Inaleta mambo makubwa.
It brings some very big items and very big affairs.
Ni siri ilifichwa ndani ya missionary mzee Elisha na mama mwanzilishi.
It's a secret which was hidden inside missionary Elisha and the founder mother.
Sasa inalindwa siri hii ndani ya mtumishi wa Mungu.
Now this secret is being protected inside the servant of God.
Bwana sana.
Amen.
Hivyo siku ya leo ni siku ya huzuni kubwa sana kwa Bwana Yesu.
So this day is a day for very great sorrow to To the Lord Jesus.
Sisi tunafurahi, lakini sasa yeye ndio siku hii anajiandaa kwenda kulipa ile deni.
But we are happy. But then this is the day when he's preparing himself to go and pay up the debt.
Huu usiku mzima huu ni wa masumbufu ya Bwana Yesu.
The whole of this night was over the disturbances of the Lord Jesus.
Anasumbuka tu, anasumbuka tu, lakini kule kutupenda anakutupenda, yale masumbufu hayaoni.
He's suffering. He was suffering. But by the loving he had, he loved us. He doesn't see the disturbing at all.
Apigwe viboko, avikwe taji ya miba,
Maybe he was whipped with strokes, to be given a thorny crown.
vitu vya uchungu, lakini pendo alilonalo kwetu linamfanya asione ni kitu uchungu ule.
Some very bitter things. All the same, the love he had to us made that thing to be, that bitterness to be anything to him.
Haja yake ni kulipa deni.
His need then was to pay the debt.
Anataka kulipa deni la ulimwengu.
He wanted to pay the debt of the whole world.
Ujue yale mashaka yako yale yanalipiwa leo.
You should know that your problems are paid for today.
Zile shida zako zile zinalipiwa leo.
Whatever problems you have, you are refunded today.
Yale mateso yako yanalipiwa leo.
Whatever persecutions you have is being paid over today.
Huzuni zako unalipiwa leo.
Your sorrows is paid for today.
Haleluya. Ni siku hii kubwa kwetu, tunalipiwa yale madeni yetu, yale tusiyoyaweza.
Hallelujah. It's a very great day to us. All our debts are being paid over, which you can never pay.
Bwana sana.
Amen.
Kila deni lako, kila mateso yako, kila huzuni yako unalipiwa leo usiku.
Every debt of yours, every persecution you have, every sorrows you have, will be paid this night.
Yesu analipa.
Jesus is paying over.
Yesu analipa.
Jesus is refunding it.
Yesu analipa.
Jesus is paying.
Yesu analipa.
Jesus is paying.
Ni usiku mgumu
It's a very hard life, very hard night of the Lord Jesus.
wa Bwana Yesu. Huu usiku wa leo ni usiku mgumu sana kwako.
This day, this night of today, it's a very hard night for him because he's paying the debt of the whole world.
Maana analipa deni ya ulimwengu mzima. Haleluya.
Hallelujah.
Mashaka yako, huzuni zako, umasikini wako, hiyo deni inalipwa na Yesu leo.
Your problems, your sorrows, your poverty, that debt was being paid by the Lord Jesus right now.
Bwana sana.
Amen.
Ili urudi kuwa mwana tena.
Let me become a son again.
Ukisha kurudishwa kwa Mungu, sasa umekuwa mwana, utaanza kula mali ya baba yako.
Once you've been returned to God, you become a son now. You start eating the wealth of your father.
Anaitwa Mungu.
That is who is called God.
Na Mungu si masikini.
And God is not poor.
Bwana sana.
Amen.
Mungu si masikini.
God is not poor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana yeye ndio ana huzuni kweli, lakini kwa kuwa ni mwana anautazamia ule urithi.
That's why, okay, he's very sorrowful, all right? But because he was a son, was expecting the inheritance.
Ataonewa, aonekane kana kwamba ameshindwa, aonekane amedharauliwa, lakini yeye baada ya yale mateso Mungu anampa jina lipitalo kila jina,
He'll be offended to be seen as having been defeated, to be seen that he has been despised. But all the same, after all those persecutions, God gives the name surpassing every other name, so that in the name of Jesus, every knee will be kneel down.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni
But it was a very dark, tough night, and everything of this earth and of this under the land, and every tongue to confess that Jesus Christ is Lord, for the glory of the Father God.
na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Maana kazi aliyoifanya hii haijafanywa na mtu mwingine, wala hakuna mtu atakayeifanya.
For the work he did, nobody else has done it. Is there anyone else who will do it?
Bwana sana.
Amen.
Sasa ndio tunafuata nyayo zake sasa, kuhesabiana bora, kuhesabiana bora, kuhesabiana bora.
Now then, let us follow his footsteps now, esteeming each other better, esteeming each other better, esteeming each one of us better.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuhesabiana bora
Esteeming each one of us better.
ni kazi ambayo tunaifanya hii, kufuata nyayo za Bwana Yesu.
It's some work which we are doing here, following the footsteps of the Lord Jesus.
Una mateso gani?
Whatever persecutions you have, whatever sorrows you may have, whatever problem you have, just believe today that your debt has been paid.
Una huzuni gani? Una shida gani? Uamini leo ndio deni lako linalipwa. Hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no favoritism in God.
Hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no favoritism in God.
Deni la kila mtu linalipwa leo.
The debt of everyone is being paid today.
Ubaki wewe mwenyewe sasa.
Then you remain yourself. He says, whoever wants should come to be given the water of life freely.
Anasema atakaye na aje atoe maji ya uzima bure. Bwana sana, aje atoe maji ya uzima bure.
Amen. To come and be given the water of life free of charge.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko kwa huzuni, yuko kwenye mateso, maana sasa amefika wakati wa kwenda kulipa deni la ulimwengu.
He's very sorrowful. He's in persecutions, all right. Because right now, he's reached the time to go and pay the debt of the whole world.
Sasa usiku wote huu ni wa mateso yake.
Now, the whole of this night was for his persecutions.
Bwana sana, si ya kifo chake.
Amen. Not for his death.
Anaanza na mateso,
It starts off with so many persecutions.
huku apigwe, huku avikwe taji za miba, huku apigwe makofi, huku wamdhihaki.
He will be beaten. He'll be given a crown of thorns and be slapped somewhere. And then
Yaani usiku mzima ni usiku wa mateso yake,
the whole night is a night of his persecutions.
lakini anavumilia, anavumilia, anavumilia mpaka afikie kile kifo, alipe ile deni.
But he's persevering. He just perseveres. He perseveres unto reaching to the death, that he may pay the debt.
Bwana sana, alipe ile deni.
Amen. To pay the debt.
Haleluya, alipe ile deni.
Hallelujah. To pay the debt.
Akisha kulipa ile deni, Haleluya.
After paying it, Hallelujah.
Zile funguo za mamlaka ya shetani
Then all the keys of the authority the devil had, he will take them away.
anazichukua. Ule uongo wake wote hautakuwa na kazi tena.
And all his lies will not have any work anymore anywhere.
Bwana sana.
Amen.
Sasa watu watakuwa na uwezo wa kuweza kutembea hapa duniani na kukanyaga uovu wote wa ule mwovu shetani,
Now people have the power to be able to walk onto this earth and stepping on the whole evil of that devil that should not harm them.
usiwadhuru. Bwana sana.
Amen.
Zile funguo za uongo wote yeye atapokonywa
He took all of the keys that will be taken away from him, the devil, to be in the hands of the Lord Jesus.
ziwe mikononi mwa Bwana Yesu. Bwana sana.
Amen.
Ziwe mikononi mwa Bwana Yesu.
To be in the hands of the Lord Jesus.
Haleluya. Ziwe mikononi mwa Bwana Yesu.
Hallelujah. To be in the hands of the Lord Jesus.
Bwana sana.
Amen.
Ndipo alipokuwa anaenda mbinguni
So when he was ascending to heaven, he called Peter.
alimuita Petro. Bwana sana.
Amen.
Akamkabidhi funguo hizo.
And gave those keys to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamkabidhi hizo funguo.
He gave those keys to him. He told him,
Akamwambia, lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa mpaka mbinguni.
whatever you bind on this earth will have been bound up in heaven. And whatever you release on this earth will be released up in heaven too.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siri hiyo haikuja na watu waliokuwa werevu sana.
That secret didn't come with people who are so clever. Oh no.
Aliwapa watu waaminio.
He gave it to people who were believing.
Bwana sana.
Amen.
Watu waaminio wenye kumwamini yeye, yale maneno anenayo akawaachia hayo maneno.
People who believed, who were believing him, whatever words he was speaking, he left those things to him.
Kwa hivyo ujue huu usiku wa leo, Bwana sana, si usiku wa kuuawa kwa Bwana Yesu.
Therefore you should know, this night of today, amen, it's not a night of the Lord Jesus being killed.
Huu ni usiku wa mateso ya Bwana Yesu.
This is a night of the persecutions of the Lord Jesus.
Anafanywa kila la madharau.
Every despise will be poured down to him.
Bwana sana.
Amen.
Atafanyiwa makusudi ya kila aina.
And every deliberate actions will be done to him.
Atadhihakiwa, atapigwa makofi, atapigwa mijeledi, atapigwa viboko.
He will be jogged. He'll be ridiculed and be slapped. He'll be given so many strokes. He'll be hit with the strokes.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Atavikwa taji ya miiba.
He'll be given a crown of thorns.
Siku yake ya mateso ni usiku huu.
That's the day of his persecutions. This night.
Bwana sana.
Amen.
Lakini yale mateso yale anaofanywa si kitu kwake yeye, kwa ule upendo alionao kwetu.
But all those persecutions which are done to him is nothing to him because of the great love he had to us.
Bwana sana.
Amen.
Kwa ule upendo alionao kwetu sisi, hiyo mateso si kitu
Because of the great love he has to us. The persecutions were nothing to him.
kwake yeye.
He was persevering them.
Anavumilia, anavumilia mpaka ahakikishe amewatoa hawa watu kwa shetani,
He persevered them and to making sure that they redeemed these people from the devil and have returned them to God.
amewaregesha kwa Mungu. Bwana sana.
Amen.
Mrudi kwa wana tena, kama tulivyofundisha jana.
They return to be sons again, as we were taught yesterday.
Anataka muwarudishe, awarudishe kwa Baba, muwe wana tena.
He wants them to return you, that he returns you to the Father, to be sons again.
Ndio yale mateso ya leo yale.
That's why he's receiving all those persecutions today.
Lile neno uliokuwa unafundisha jana, basi limemfanya Bwana Yesu leo ateswe sana.
That word which was taught yesterday, it has made the Lord Jesus that is being persecuted today.
Bwana sana.
Amen.
Ili uwe mwana ni kile kifo cha Bwana Yesu, ni yale mateso ya Bwana Yesu.
For you to be a son is the death of the Lord Jesus. Because the persecutions of the Lord Jesus, the whole night was getting the troubles, was getting so many troubles.
Siku mzima anapata tabu, anapata tabu, mara amefanywa hiki, mara amefanywa hiki, mara amefanywa hiki.
Because this thing was done, this thing will be done to him, then this thing will be done to him.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifo cha Bwana Yesu, mateso ya Bwana Yesu ni huzuni kweli kwake yeye, ni huzuni, lakini kwetu sisi ni furaha, maana anateswa ili sisi tupate amani, ili sisi tupate uzima.
The death of the Lord Jesus, the persecutions of the Lord Jesus. It's really sorrowful, all right? It is sorrows to him, but to us it is great joy. Because being persecuted, so we may get peace, so we may get good life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupate furaha tena tupate uzima, maana tutarudishwa kwa Baba
The joy, and we get life, because we shall be returned to the Father.
ili tuwe wana tena.
So to be sons again.
Haleluya.
Hallelujah.
Mateso ya Bwana Yesu ndiyo yanaturejesha sisi kwa Mungu, tunakuwa wana kwa Mungu, maana tumetengwa mbali na Mungu
The persecutions of the Lord Jesus returned us to God. We became sons to God. Because we've been separated away from God because of our evil doings that separated us very far away from God.
kwa ajili ya maovu yetu, yametutenga mbali na Mungu, hatuwezi kumkaribia Mungu.
We could never, never approach God.
Lakini mateso ya Bwana Yesu ndio yanaturejesha tena kwa wana kwa Mungu.
But the persecutions of the Lord Jesus are returning us now to be sons to God.
Bwana sana.
Amen.
Hii neno tutaliombea tena.
We shall pray over this thing again.
Mungu atujalie hiyo roho ya wana.
For God to enable us that spirit of being a child, that the Lord may enable us to be, have the to be pleased with.
Mungu atujalie hiyo roho ya wana kuifurahia. Ikiwa sisi ni wana na yule aliteswa kwa ajili yetu sisi, kwa hivyo tuna haki ya kumpenda,
If we are sons and that one's persecuted for our sake, we have the right of loving him.
na kama tunampenda tuko tayari kwa lile ambalo linatupasa tuenende kwa hilo, kutembea kwa hilo, kutembea kwa hilo, kutembea kwa hilo, Maana tumerudi kuwa wana tena.
And once we love him, we are ready then for whatever we ought to go by it, walking by it, moving along by it, moving along with it, Because we now be made sons again.
Yesu anateswa ili sisi tuwe wana wa Mungu.
Jesus is persecuted for us to be sons of God.
Maana dhambi zetu zimetutenga mbali na Mungu.
Because our sins have separated us away from God.
Ndio Yesu akachukua usiku mzima wa mateso.
That's why it took Jesus the whole night for persecution.
Hata kabla hajafa aliteswa usiku mzima.
Even before he died, he was persecuted for the whole night.
Bwana sana.
Amen.
Hii ni siku ya huzuni kwa Bwana Yesu.
This is a day with so many sorrows to the Lord Jesus.
Kuteswa, teswa.
Be persecuted. Persecuted.
Bwana sana.
Amen.
Kwa sababu yako wewe na mimi, turudishe kwa wana tena.
Because of you and I, to be returned to be sons, because our sins have taken us away from God.
Maana dhambi zetu zimetutenga mbali na Mungu. Hatuwezi kumkaribia Mungu.
We can never approach God.
Ndio maana mateso yale yakaja ili sisi tufanye wana tena.
That's why those persecutions, they came to him for us to be made sons again.
Bwana sana.
Amen.
Tufanye kwa wana wa Mungu tena.
To be made to be sons of God again.
Turudishe kwa wana wa Mungu tena.
To be returned to be sons of God again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mtumishi wa Mungu akatufundisha jinsi ya roho ya kuwa mwana.
That's why the Son of God taught us the spirit of being sons.
Roho ya kuwa wana.
The spirit of being sons.
Roho ya kuwa wana.
The spirit of being sons.
Soma ile Wagalatia.
Read the book of Galatians.
Wagalatia soma.
Read the book of Galatians,
4:7.
chapter 7.
Kitabu cha Wagalatia.
Book of Galatians.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umurithi kwa Mungu.
Utusomee.
Book of Galatians, chapter 4, verse 7. Therefore you are no longer a son. Sorry. Therefore, you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ.
Ikiwa yeye mwana wa Mungu, yeye kwa kuwa alikuwa mwana,
If the Son of God, because he had become a son,
yeye amerithi ulimwengu mzima kutoka mbinguni mpaka duniani.
he's inherited the whole world, right from heaven to this earth.
Ndio akatupigania, maana sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
That's why he fought for us, because we're created in the image of God and the face of God.
Kwa nini tuwe mbali na Mungu tena tuwe hatuwezi kumkaribia tena?
Why should we be far from God and to be able not to approach him again?
Akakubali mateso ya kila aina
He accepted every type of persecutions so he may return us to God.
ili aturegeshe kwa Mungu tena. Tuwe wana tena.
To be sons again.
Tuwe wana tena.
To be sons again.
Na kwa kuwa tutakuwa wana, tutarudi kurithi tena wema wa Mungu.
And because we shall be sons, we start inheriting again the goodness of God.
Hatutaitwa watumwa tena.
We shall not be called slaves anymore.
Hatutaitwa watumwa tena, bali tutakuwa warithi.
We shall not be called slaves anymore. But we shall be heirs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tumekuwa wana.
Because we become sons now.
Mateso ya Bwana Yesu ndiyo yanaturudisha kwa Mungu.
The persecutions of the Lord Jesus are returning us to God.
Tulikuwa tumetengwa mbali na dhambi.
We had been separated away from God by the sins.
Dhambi zetu zimetutenga sisi na uso wa Mungu, wala hatuwezi kumkaribia.
Our sins had separated us from the face of God. And we cannot approach him.
Ndio maana Yesu akakubali kuteseka, kuteseka ili aweze kuturegesha kwa Mungu tena.
That's why Jesus accepted to be persecuted, so he may be able to return us to God.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up, please.
Naomba tusimame.
Let us stand up, please.
Uamini madeni yako yote.
You should believe that all your debt, you believe that all your persecution, the debt is being paid today.
Uamini mateso yako yote. Deni linalipwa leo. Yale mateso yako yote, mapigo yako yote, huzuni zako zote, Yesu analipa leo.
Whatever persecutions you have, all your beatings, all your sorrows, Jesus is paying these things over today.
Kama wewe unakubali kuwa mwana, unarudishwa kwa Mungu.
If you'll agree with that, to be a son, you'll be returned to God. You will be returned to God.
Unarudishwa kwa Mungu. Na ukirudi kwa Mungu, basi wewe unakuwa mwana sasa.
And once you return to God, then you will become a son now.
Mateso ya Bwana Yesu ndiyo yanakuregesha kwa Mungu.
The persecution of the Lord Jesus will return you to God.
Usiku mzima huu ni wa mateso ya Bwana Yesu.
The whole of this night was of the persecutions of the Lord Jesus.
Anateswa tu kwa ajili yako wewe, akukomboe, akurudishe kwa Mungu.
He's being persecuted for your sake, to redeem you and return you to God.
Alafu kesho anaenda kulipa kamili ile deni.
And then tomorrow, you're going to pay perfectly or completely the whole debt.
Bwana sana.
Amen.
Alafu unakombolewa, unarudishwa tena kwa Mungu, unakuwa mwana tena.
And then you'll be redeemed. You return to God. You become a son again.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Sijui niseme nini Bwana. Ulituona Bwana, sisi si wana, ndio maana ukamtumia mtumishi wako kutukumbusha tutoke katika utumwa turudi kwa wana tena. Baba, ninakushukuru. Tazama watu wako wanakuja mbele zako. Usikie Mungu wa mwanzilishi huko mbinguni uliko, ukaregeshe kila mmoja Bwana kuwa mwana tena, ukaregeshe kila mmoja kuwa mwana tena mbele zako e Mungu, ili tukaweze Bwana kuyarithi mema. Ndugu zangu wapendwa, Hebu tumulilie Mungu kwa vinywa vyetu.
My dear brethren and beloved brethren, let's cry to God with our mouth.
Mwambie Mungu, nimejua Bwana, kumbe mimi nateseka kwa sababu niko mbali na wewe.
Tell God, I've known, Lord, so I'm suffering because I'm very far from you, because I'm not a son.
Bwana, mimi si mwana. Bwana niregeshe. Bwana niregeshe kwa mwana.
Return me, Lord. Return me, Lord, to become a son.
Bwana niregeshe kwa mwana.
Return me to be son again, Lord.
Bwana niregeshe kwa mwana.
Return me to be a son, Lord.
Na Mungu wa mwanzilishi yuko tayari, atakuumbia kuwa mwana.
And the God of the founder is ready. He'll make you a son.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord.
Mulilie Mungu kwa nguvu zako zote.
Cry to God. Cry to God.
Mulilie Mungu kwa nguvu zako zote.
Cry to God with all your strength.
Mwambie Bwana, nimejua mimi.
Tell him, Lord, I've known it.
Mwambie Bwana, nimejua mimi.
Tell him, Lord, I've known that my sin.
Mwambie Bwana, nimejua mimi. Mwambie Bwana, nimejua mimi. Mwambie Bwana, nimejua mimi. Mwambie Bwana, nimejua mimi. Ninakushukuru Bwana. Bwana, regesha watu wako. Bwana, regesha watu wako Bwana. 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 Maana umewapigania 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 Bwana. Waregeshe watu wako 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 Bwana. Waregeshe kwa wana watu wako. Waregeshe watu wako Bwana. Waregeshe watu wako Bwana. Waregeshe kwa wana Bwana. Waregeshe Mungu wa mwanzilishi. Waregeshe watu wako Bwana. Waregeshe Bwana. Tulikuwa tumepotea. Tulikuwa tumepotea. Bwana turegeshe Bwana. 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 Bwana turegeshe kwa wana. Bwana turegeshe kwa wana. Bwana turegeshe kwa wana. Bwana turegeshe kwa wana. Maana unalipa deni Bwana. Maana unatulipia deni Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Kristo Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Kristo Bwana. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu kwa kutulipia deni Bwana. Kwa kutulipia deni Bwana. Asante Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu.
Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Mungu wa majeshi. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante.
Asante Kristo Bwana.
Asante.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Hebu tumpigie makofi Bwana Yesu kwa kuteswa kwa ajili yetu, kwa kutulipia deni, kwa kulipa madeni yetu, kwa kulipa madeni yetu, kwa kulipa madeni yetu.
Let's clap for the Lord Jesus for being persecuted for our sake, for paying for the debt, to pay for all our debt, for paying all our debt, for paying all our debts.
Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you very much.
Haya, kaeni ndugu zangu.
Okay, sit down, my dear brethren.
Tazamie amani, usingizi wa amani.
Expect peace now. And very peaceful sleep, showing that the debt has been paid for you.
Kuonyesha umelipiwa deni. Unalala hata usikie utake kuamshwa hapo nyumbani kwa ile furaha ulionayo.
You sleep and you feel that you don't want to be woken up again because of the great joy you have.
Bwana sana, mtumishi wa Mungu kwa heshima, naomba utumalizie
Amen. Servant of God, by honor, I ask you to complete and finish up this service.
ibada hii.
Hayo ndio ya Mungu mliyoyasikia.
Those things you have heard of God.
Hamuwezi mukapotea ikiwa utasikia maneno kama hayo na uchukue hayo na ukae katika hayo.
You can never perish if you hear such words and you take them and dwell in them.
Huwezi kupotea, utakutana na Bwana Yesu.
You can never perish. You just meet with the Lord Jesus.
Haya, sisi tukitoka hapa tunaenda kulala.
But when we leave this place, we go to sleep.
Yesu kwa sababu anaokomboa ulimwengu,
But because Jesus is redeeming the world, there's no sleep in him.
kwake hakuna kulala, ni mashikitiko na huzuni.
There is sadness and so many sorrows.
Lakini baada ya hayo yote mtapata wokovu.
But after all those things, we shall get salvation.
Kwa hivyo yale uliyosikia chukua hayo hayo, nenda kwa hayo, kaa kwa hayo.
Therefore, you take whatever you have heard, move about them with them, and then move along with them and stay with them.
Hata ukienda kushukuru Mungu, shukuru, mwambie asante kwa kunikomboa.
So if you want to thank God, go ahead and thank him. Tell him, thank you for redeeming me.
Maana Yesu anashughulika hivi, anageuza yale yaliyoko ya mateso,
Because Jesus is now taking the great cost. He's changing all those things of persecutions right now and putting another sign there.
anaweka kibao kingine. Hamtapotea kamwe, hamupotei kabisa kabisa.
You'll never get lost at all. You'll never perish at all. I'm telling you, you'll never perish at all.
Maneno kama hayo umeyasikia,
As for such words as you have heard.
halafu ukae kwa hayo, unaokoka tu, unaokoka tena vizuri sana.
And then you abide in them. You'll be saved. You'll be saved very well indeed.
Kwa hivyo tusimame ndugu zangu, tupate kufunga ibada yetu.
Therefore, let us stand up, my dear brethren, to be able to close the worship service.
Tunamsihi Pastor Mwaingo atufungie ibada.
I beseech Pastor Mwaingo to close the service for us with prayer.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa jioni njema ambayo umetutakia mema. Tunakushukuru Baba, maana umeona tupo katika nyumba yako, lakini sisi si wana. Tumejaa akili, tumejaa ujuzi, tumejaa kujijua. E Mungu wa mwanzilishi, ndiposa tunasumbuka, ndiposa tunateseka, hata umejitenga mbali nasi kwa sababu si wana. Lakini jioni ya leo Baba umeturegesha kuwa wana. Nashukuru Baba kwa kutusamehe na kutuponya, kutuondolea ile roho mbaya na kutupa roho ya wana Baba. Nashukuru nikiamini ya kwamba kila mmoja aliyedai mbele zako Baba umemsikia na umemjibu, umempa yote alikuwa anaumwa, yote alikuwa na shida mbalimbali, Baba umejibu, umemponya na umemfungua. Maana jioni hii ni jioni nzuri Baba. Nashukuru nikiamini nyumba ya mwanzilishi wako Baba Utailinda, utaifunika, utaijaza na uzima na afya na ubaraka za kila namna Baba. Nashukuru nikiamini na nyumba ya mtumishi wako Baba, nina hakika waenda kuitimizia uzima kamili, afya tele, baraka za kila namna, na kumzidishia mtumishi wako ufunuo zaidi na zaidi, maana tukeliko tunahitaji kula na kunywa kutoka kwake Baba. Asante kanisa lako nikiamini walifumua kwa amani, kila mmoja utamlaza kwa amani. Zaidi ya yote tukiyatafakari na kuyatunza tuliyasikia, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Bwana awabariki sana ndugu zangu.
Amen. Amen.
Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi, maana hakika tumepata uponyaji wetu. Shangwe na vigelegele. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba wangu Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Piga makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Hakika tumepata kufunguliwa kwetu, tumepata uzima.